Tumepita kwenye jua, tena lilikuwa jua kali, lakini Mungu akatupa kivuli tukavuka. Ingawa kipupwe kiliinuka, pepo na dhoruba kali sana, lakini bado tukapita. Mvua ikaja nayo ikatupiga, lakini bado tu tukapiga hatua. Mungu alitukabidhi hiki kitabu nasi tukapokea. Unakumbuka ile Januari 1 mwaka 2023 tulivyokuwa tunaanza mwaka tukitazamia kumaliza siku 365. Kiukweli haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kuzimaliza siku hizi zote kufika mwezi huu, mwezi Disemba 2023. Ndani ya kurasa hizi 365 zilijaa uchungu, mateso, huzuni, furaha, kwani tukikumbuka hatukuwa peke yetu tuliokuwa tukizisoma kurasa hizi 365. Kuna wengine hawakufanikiwa kukimaliza kitabu hiki cha 2023. Ndugu, marafiki, watu tuliokuwa tukiwasikia, tuliona wakiishia kurasa za kati za vitabu. Tena wengine wakiacha kukisoma kitabu hichi kabisa, wakiishia kurasa za mwanzo kabisa. Hata kurasa 20 hazikufika kati ya kurasa zote 365. Hadithi zilizokuwa ndani ya kitabu hiki kuna zilizokuwa na kufurahisha sana moyo, lakini kurasa zilizofuata baada zikawa za kutuumiza sana na za kututesa sana. Kurasa zilikuwa nzito kweli. Kuna muda tukawa tunaomba endapo kurasa inayofuata ikifunuka angalau iwe na hadithi ya kutuliza nyoyo zetu, maana kurasa nyingi za kitabu hiki cha 2023 kilijaa kurasa nyingi za maumivu kuliko zile za furaha. Kilikuwa ni kitabu chepesi kilichojaa kurasa nzito. Kurasa zake zilifunuka haraka sana na usiweze kurudia kurasa iliyopita. Kwa kweli kurasa moja ilikuwa ikipita kwa kasi sana mpaka unajiuliza inakuwaje hivi, ni kweli hii siku imepita kweli? Licha ya kwamba kitabu hiki kimetuchosha sana, lakini bado tunamwomba Mungu atupatie kitabu kingine cha 2024. Maana wengi wetu tuna shauku ya kutaka kujua nini kilichoandikwa kwenye kitabu hicho. Je, kitakuwa na hadithi za kufurahisha, zile hadithi tuzitakazo, ama zile zenye kutuhuzunisha, ama nacho kitakuwa na kopi zenye kufanana na hiki kilichopita? Wapo waliochoka kukisoma, wanatamani kuishia kitabu hiki cha 2023 kutokana na kuhisi uchovu wa macho yao kwa kusoma vitabu vingi. Hongera kwao, ila inaumiza sana kuona wale wavivu wanaosoma kitabu hiki huku wakilala, wakisinzia, macho yao yamelegea, usingizi ukiwavuta. Naomba niwatie nguvu. Mungu awatie nguvu wote tuweze kukisoma kitabu hiki kilichopo mbele yetu kinachofuata 2024. Hii ni Funguka na Mimi TV. Tuna furaha kwa sehemu ya kurasa za kitabu chako cha 2023. Mungu asante kwa kutuvusha na kutuweka karibu. Tunaomba tukae pamoja tena kusoma kurasa za 2024.